Wapenzi watazamaji, siku ya Ijumaa tarehe 17 mwezi huu wa Oktoba mwaka 2025 ilikuwa ni siku ya kitaifa, holiday ya kumwomboleza Raila Odinga. Na rais mstaafu aliweza kutoa hotuba yake ambayo imeweza kupendwa na Wakenya wote, hotuba ya kumuomboleza na kumpigia kwa heri Raila Amolo Odinga, mtetezi wa Wakenya. Katika video hii tunataka kuweza kuangalia pale ndani Uhuru Kenyatta aliweza kuzungumza nini na alikuwa anamaanisha nini kwenye ile hotuba yake. Ninakuomba upige subscription endapo unanipata kwa mara ya kwanza. Kitu cha kwanza, Uhuru Kenyatta alisema kwamba Raila alikuwa anapenda Kenya kuliko kitu chochote. Hapo mimi na wewe tunajua kwamba Raila Odinga alikuwa ametanguliza mbele Kenya kuliko chochote. Na ndio maana Raila Odinga alikuwa anapenda amani. Ukitaka kujua kwamba Raila Odinga alikuwa ametanguliza Kenya, alikuwa anapenda Kenya kuliko kitu chochote, angalia alipokuwa anashindwa kwenye uchaguzi ama wasimamizi wa tume ya uchaguzi walipokuwa wanatangaza kwamba Raila Odinga ameshindwa kura, Raila alikuwa anawaambia wafuasi wake watulie. Kutoka hapo, kama ni malalamiko anapeleka mahakamani. Kutoka pale mahakama ikiamua maybe jinsi ambavyo hakukuwa anataka, anawaambia wafuasi wake tulia, nitawapea mwelekeo. Na Raila alipokuwa anaona kwamba maji yamezidi unga, taifa linaelekea pabaya, ilikuwa inambidi kuvuka boda, anaingia kwa serikali ili kuweza kuleta Kenya pamoja. Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anapenda Kenya, hakukuwa anataka Kenya iweze kugawanyika kwenye vipande vipande. Hakukuwa anataka Kenya iweze kumeguka meguka, kwa sababu ni heri amani iweze kupatikana Kenya kuliko taifa ambalo limemeguka. Mnakumbuka 2017. Kwanza tuanzie 2008. Vita ilitokea. Raila Odinga akakubali ni heri achukue serikali ya nusu mkate kwa sababu alikuwa anapenda Kenya. 2017 Kenya iliweza kugawanyika. Mnakumbuka kipindi ambapo mtangazaji Larry Madowo pamoja na Miguna Miguna waliweza kukamatwa. It was it Miguna Miguna. Kuna mwanahabari fulani, kuna mchambuzi fulani wa siasa ambaye waliweza kukamatwa na Larry Madowo walipokuwa wanachora map ya kugawanya na Kenya into two parts. Wakasema kwamba part nyingine iongozwe na Uhuru Kenyatta, part nyingine iongozwe na Raila Odinga. Si mnakumbuka kitu hicho? Raila Odinga aliona sio vizuri kugawanyana Kenya into two parts. Aliamua ni heri asalimiane na ndugu yake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ili kuweza kuleta taifa letu la Kenya pamoja. The same way William Ruto aliposhindwa kuongoza na Raila Odinga akaona kwamba yale maandamano ya Gen Z yanaweza yakasababisha tuweze kupata mapinduzi, Raila Odinga alikuja pamoja akaunganisha taifa licha kwamba hakukuwa ameridhika na kushindwa na uchaguzi wa mwaka 2022. Number 2, Uhuru Kenyatta aliweza kusema kwamba Raila Odinga alikuwa ni baba wa wote. Na hapa ninakubaliana. Kwa nini? Raila Odinga hakukuwa na bagua mtu yeyote. Eti sasa wewe ni mtu wa huko chini, na huyu hapa juu ni mtu matajiri. Raila Odinga hakukuwa na jua hustler na dynasty. Alikuwa na wapenda wa Kenya wote. Be it hustler, Be it dynasty, alikuwa anawapenda Wakenya wote. Ulikuwa unampata yuko na Rais William Ruto ambaye ni dynasty, na vile vile ulikuwa unampata Raila Odinga anazungumza na sisi Wakenya wa hapa chini. Mfano, hakuna mwanasiasa kwa hili taifa letu la Kenya unaweza ukapigia simu na achukue simu yako. Hakuna. Ilikuwa tu ni Raila Odinga. Ezra, ninaweza nikabeba simu nimpigie Raila Odinga simu na achukue. Example mzuri, kuna kipindi ambapo nilimuona Nuru Okanga mimi kwa macho akipigia Raila Odinga simu akimjulia hali. Nuru Okanga akamwambia, baba, ninakuomba ukikuja tupige picha. Na Raila Odinga alipokea simu, kumaanisha baba hakukuwa na ubaguzi, alikuwa anawapenda Wakenya wote.
Baba,
Okanga, sema.
habari baba? Niko poa baba.
Okanga, niko ng'ambo.
Uko ng'ambo?
Ndio.
Mimi nimetaka kusalimia nijue kama uko buheri wa afya.
Ah, asante, niko sawa, niko sawa.
Uko sawa? Nikisikia kama uko sawa, mimi naridhika na sina option.
Mwambie uko na diehard wake nywele sauce.
Sina mambo mingi baba.
Sawa sawa, Okanga.
Miaka 100 miaka 120 na ukitoka ng'ambo nataka picha na wewe tafadhali. Picha tu.
Sawa sawa sawa, utapata hiyo.
Picha peke yake ndio nataka, sitaki mambo mingi, picha tu.
Number 3, Uhuru Kenyatta aliweza kusema kwamba kipindi ambapo historia ya taifa letu la Kenya inapoandikwa, jina la Raila Amolo Odinga lazima litangulie pale juu. Kwa nini? Ukiangalia mfano kwenye demokrasia, Raila Odinga yeye ndiye alikuwa anapigania freedom of speech. Kipindi cha Moi hatungekuwa tunazungumza hivi sisi content creators, lakini Raila Odinga yeye ndiye aliweza kupigania kwamba lazima freedom of speech iwepo. Huu uhuru ambao tuko na wao wa kutype online, unazungumza maoni yako, haya mambo ni Raila Odinga aliweza kupigania. Demokrasia, demokrasia ya vyama vingi, Raila Odinga ndiye aliweza kupigania. Raila Odinga ndiye aliweza kupigania ugatuzi mpaka tukapata kitu ambacho kinaitwa counties. Yaani Raila Odinga alisema kwamba ni heri serikali iweze kukuja karibu na mwananchi. Akasema kwamba lazima serikali za counties ziwepo. Kutoka hapo kwenye county pawepo na governor, senator, alafu kutoka hapo at least maendeleo yamfikie mwananchi, MCA mwenye atakuwa anazungumza na mwananchi pale chini. Constituencies zikaongezwa ndiposa mwananchi aweze kufikiwa. Hayo yote ni Raila Odinga aliweza kupigania. So kipindi ambapo tunaandika historia ya taifa letu la Kenya, lazima jina la baba liwe hapa juu kama mtu ambaye aliweza kupigania demokrasia, akaweza kupigania ugatuzi, devolution, na kama mtu ambaye ameweza kupigania kila kitu. Number 4, Uhuru Kenyatta alisema kwamba Raila Odinga hajaweza kutuacha, ametuacha tu kimwili, lakini ataendelea kuishi ndani mwetu. We are looking inside Uhuru Kenyatta's speech. Alisema kwamba Raila Odinga ametuacha tu kimwili, lakini kiroho yuko na sisi, yuko na sisi kila siku. Yaani ataendelea kuishi ndani mwetu, tupende tusipende. Kivipi? Angalia hizi serikali za counties, ni Raila Odinga aliweza kupigania. So atakana kwamba ameondoka, ameacha serikali za county. Angalia freedom of speech, Raila Odinga ndiye aliweza kupigania. Atakana kwamba Raila Odinga ameondoka, ametuachia sisi uhuru wa kuzungumza. Na nielewa mpenzi mtazamaji. So Uhuru Kenyatta akasema kwamba Raila Odinga ametuacha tu kimwili, lakini bado yuko nasi, anazidi kutupigania kila kukicha.
Bado ataendelea kuishi ndani mwetu, tupende tusipende, kwa sababu angalia, msije mkashangaa ni mvua inanyesha. Angalia, ugatuzi ni Raila Odinga alileta demokrasia ya vyama vingi. Hivi vyama ambavyo unaona vinajaa katika taifa letu la Kenya, kila mtu anaweza akafungua chama chake. Hayo yote ni mambo ya Raila. So bado yuko na sisi, ameondoka tu kimwili. Uhuru aliweza kusema hivi, Raila alikuwa ni mtu wa kupenda amani, alikuwa ni mtu wa kuunganisha Kenya na mtetezi wa haki. Angalia, Raila Odinga alipokuwa anashindwa, ama sio kushindwa, let me just use a good term. Msimamizi wa IEBC alipokuwa anatangaza kwamba maybe yule ambaye alikuwa anagombea na Raila Odinga kiti cha urais ameweza kushinda, yeye hajashindwa. Raila Odinga alikuwa anatafuta haki mahakamani, kumaanisha alikuwa ni mtetezi wa haki. Angalia kipindi ambapo katika taifa letu la Kenya maybe maandamano watu wameweza kufariki, Raila Odinga alikuwa anawasilisha kesi mahakamani kuweza kutetea haki za kibinadamu. So Uhuru Kenyatta aliweza kusema kwamba Uhuru Kenyatta aliweza kusema kwamba Raila alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anapenda amani, na ndio maana ulikuwa unaona kwamba alipokuwa anaona kwamba taifa letu la Kenya limeanza kumeguka meguka, alikuwa anakuja pamoja na kuweza kuhakikisha kwamba taifa letu la Kenya linasonga mbele. Ni mtetezi wa haki. Raila Odinga, najua yeye ndiye alisema kwamba hii serikali ni ya ukabila, tuache ukabila, Wakenya wote waweze kuteuliwa kwenye kazi, sehemu zote za Kenya ziweze kupewa maendeleo. Hicho ndicho Uhuru Kenyatta alikuwa anamaanisha. Mwisho, Uhuru Kenyatta aliweza kusema kitu ambacho kimeweza kunifurahisha. Hatutakubali demokrasia na haki za kibinadamu na yale yote ambayo Raila Odinga aliweza kuyatetea kuharibiwa ili tuweze kurudi nyuma. Unajua, Uhuru Kenyatta alikuwa anasema kwamba Raila Odinga ametetea freedom of speech, ametetea multipartyism, ametetea ugatuzi, yani counties zimekuja, mgao wa counties uweze kuongezwa. So hatutakubali Kenya iweze kurudi nyuma. Oh, sasa William Ruto ameona sijui Raila Odinga ameondoka, sasa aanze kufanya vituko zake. Lakini kitu ambacho ningependa kumwambia Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, ukiangalia William Ruto alichukua advantage, kaona kwamba Rais mstaafu Uhuru Kenyatta hayuko, akaweza kusaini miswada 8 ambayo inamkandamiza mwananchi wa kawaida. Na hayo ndiyo ambayo Uhuru Kenyatta aliweza kuyazungumza kipindi ambapo alikuwa anatoa rambirambi zake na kwa heri kwa rais mstaafu, yani kwa heri kwa aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga. Hapa hivi tulikuwa tunachambua tuweze kuona ni kipi ambacho Uhuru Kenyatta aliweza kukizungumza. Asante sana.